Serikali hii inawajali wazee, na mimi kama mkuu wa wilaya ya Songea naungana na viongozi wenzangu wa manispaa hapa kuhakikisha kwamba wazee hampati mizengwe yoyote, kwamba ninyi mmetumika sana katika nchi hii kwa nia njema, kwa uzalendo kabisa. Mmepitia mikwara mingi sana, wengine mmeumia, mmepoteza mengi, mmepoteza nguvu katika kuitumikia na kuijenga nchi hii. Sisi sasa tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba hampati matatizo. Tuhakikishe matatizo madogo madogo kama hayo ya matibabu, mkikwama tusimamie, na kwa kweli tunafanya hivyo, na ninajua huwa mnakutana karibu kila mwezi, kila mwezi mama, kila mwezi. Na ofisi ya mkuu wa wilaya ilikwisha kutoa nafasi hiyo kwamba mnahitaji mahali pa kukutana, ukumbi upo, mtakaa, mtazungumza mambo yenu. Kuna dhuluma yoyote, kuna uonevu wowote, kuna mizengwe yoyote unaipata katika eneo lako unaloishi ama katika shughuli yako unayoifanya, usiwe mnyonge hivyo, tujulishe viongozi wa serikali, tutachukua hatua haraka kuhakikisha kwamba haki inatamalaki. Usionewe, usisumbuliwe, usibugudhiwe. Wewe ni Mtanzania tena ambaye umetumika pakubwa katika kuifanya nchi hii ionekane hivyo ilivyo. Ukiona vyaelea vimeundwa na waliounda ni pamoja na ninyi, mmetumia maisha yenu kuifanya Tanzania hii ipendeze. Nataka niwahakikishie kwamba bado serikali tunafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba hali yenu ya kiuchumi hasa kupitia vyenu iboreshwe. Tayari tumekwisha kuanza na kwa kina mama. Wapo kina mama wazee wamejiunga katika vikundi vyao na wamekuwa wakipata mikopo kutoka katika manispaa yetu.
Ni kuihimiza serikali kwa upande mmoja kuendelea kuheshimu na kutimiza matakwa ya wazee kwa mujibu wa utaratibu. Lakini nia yangu nyingine ni kukumbusha familia, maana mzee huku kwenye serikali anakuja, lakini anatokea kwenye familia yake. Je, familia inamjali vipi na kumthamini vipi mzee? Sasa huko tuna watendaji wa mtaa, huko tuna mabalozi, huko tuna matawi ya chama. Leo nasimama hapa kukihimiza Chama cha Mapinduzi katika ngazi zake za uongozi, huko katika vikao vyake, huko kiwe kinajadili matatizo ya wazee kama ajenda ya kudumu. Kwa hiyo ni juu yetu kwenye chama tuikumbushe serikali nayo isimamie mambo hayo.
Naitwa Sofia Alfani na Mananda alimaarufu Mama Hasara. Sherehe ya leo ilitakiwa ifanyike tarehe 1 mwezi wa 10, lakini nashukuru Mungu kwa uwezo wake tumefanya leo tarehe 11 mwezi wa 10. Kwa ajili ya tarehe 1 kulikuwa na mambo mengine ambayo hatuweza kuyazuia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha leo tumefanikiwa.